E bwana, kwa mambo namna ambavyo yalivyo ni kwamba Yanga wamepigwa stop, na Yanga wamepigwa stop na nani nitakwambia taratibu taratibu. Unajua klabu ya Young Africans ni klabu yenye ushawishi mkubwa, ina mashabiki wenye ushawishi mkubwa sana. Lakini kama unavyokumbuka jana rais wao au makamu wao wa rais Arafat Haji alizungumza jambo moja akasema, unajua na haraka haraka, zungumzeni haraka haraka, unajua nina kazi maalum kule Zanzibar, kitu ambacho kilizua mijadala mingi kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way, mashabiki wa klabu ya Simba na wanachama walianza kulalamika kuhusiana na kauli ambayo alizungumza Arafat Haji akiamini kwamba Yanga wanaenda kuihujumu klabu ya Simba pale visiwani Zanzibar. Na baada ya hayo yote kutokea ni kwamba klabu ya Simba imeamua kupiga marufuku. By the way, tuondoe klabu ya Simba tuseme Hassan Dalali na pamoja na Ahmedally wameipiga marufuku mashabiki ambao wataigeuka klabu ya Simba au wataihujumu klabu ya Simba, na wamesema kama mechi hiyo ya Simba dhidi ya Berkane kama haikuhusu basi usiende uwanjani. Yani kama hiyo mechi haikuhusu kwa namna yoyote ile, basi usiweze kusogea pale uwanjani, basi kaa nyumbani kwako, kwa sababu ikitokea wamepoteza na uko pale uwanjani, basi na wewe watakupoteza. Sasa utapotezwaje? Wao wenyewe wanajua watakupoteza vipi, lakini tunajua kwenye mpira wetu jinsi mambo yalivyo, huwa kuna watu wanacheza mechi za wenzao kwa inavyosemekana. Sasa inasemekana kwamba kuna watu wa Yanga pia wanaicheza mechi ya Simba. Sasa we don't know kama wanaichezaje, lakini in reality ni kwamba wao wanaamini kwamba kuna watu ambao wanacheza mechi yao. Sasa ili usiweze kuleta athari ama usipate changamoto yoyote, basi kaa mbali na mechi ya Simba, kwa sababu wakisha kujua kwamba wewe sio Simba na uko pale uwanjani na Simba ikapoteza mchezo, maana yake chochote kina uwezo wa kukukuta. Yani unaweza kukutwa na kitu kibaya, kitu ambacho hakuna mtu anatamani kitokee by the way. So mashabiki wa mpira ambao mnaenda kutazama huu mchezo, mnapaswa kwenda kwa umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba mnafuata zile taratibu tu ambazo zimewekwa. Yani pale ambapo unatakiwa kufuata taratibu unabidi uzifate. Kwa hiyo wewe kama sio shabiki wa Simba, it is better usiende uwanjani. Weka zako kwenye television, shuhudia mechi yako vizuri kwenye television ili mambo yaweze kwenda vizuri. Ili swala la kwenda pale uwanjani halafu unaweza kwenda kukutana na kitu kibaya, sio kitu ambacho kinapendeza sana. So I believe kwamba chochote kinaweza kwenda kutokea, na naamini kwamba Simba wana uwezo wa kwenda kushinda mechi yao vizuri na kwenda kubeba taji hili. Na siku zote ukiona kwenye mechi ya Simba mzee Hassan Dalali yupo, yani ujue kabisa kwamba Simba anaenda kushinda hiyo mechi, na kama ni kuvaa taji, wewe jiandae kupata furaha. Hakuna mechi ambayo mzee Hassan Dalali ataonekana afu Simba apate matokeo mabovu. Haijawahi kutokea hiyo. Amini mimi nakwambia. Yaani haijawahi kutokea. Na mechi zote ambazo ametokea mzee Hassan Dalali, Simba amepata matokeo ambayo ni mazuri. Angalia hiki ambacho kinaenda kutokea pale visiwani Zanzibar. Yaani Berkane watapigwa kama wamesimama. Yaani chuma tatu au nne zitaenda kuingia pale wakiwa wanaangalia kwa macho yao. Wameikataa Benjamin Mkapa, lakini hiyo haimaanishi kwamba watakimbia kipigo kutoka Simba. Bado kipigo kutoka Simba kiko pale pale, wataenda kuduazwa vile vile kama ambavyo ilipangwa. Yaani hakuna namna Berkane wanaweza kukimbia hiki kichapo ambacho Simba wanaweza kwenda kukitoa. Kwa hiyo naamini kwamba kwa sasa hivi kwa mambo jinsi yalivyo, yani Simba ana uwezo wa kwenda kucheza vizuri mechi yake na mambo yataenda vizuri kabisa bila shida aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mambo yataenda vizuri na kila kitu kitakuwa sawa kabisa. So kwa namna ambavyo Simba wanacheza, wana uwezo wa kwenda kufanya vizuri na mambo yakaenda vizuri kabisa.
Subiri nikuoneshe. Na nakuonesha hapo hivi, umeona ulivyosukuma? Achia huku nikuoneshe basi.
Kwa hiyo naamini kwamba mambo yataenda kuwa vizuri kwenye hiyo mechi na kila kitu kitaenda sambamba bila shida yoyote ile.
Umeona huu ukiwa hivi. Umeona hivi?